Mpendwa wangu na mtazamaji wa Sibuka TV na wewe unayenisikiliza kupitia Lindi FM, ninayo furaha kusalimu asubuhi ya leo katika jina nzuri la Yesu Kristo. Napenda kukukaribisha katika kipindi chetu cha neno la siku. Karibu sana na Mungu akubariki. Naomba tuombe tunapoanza kipindi chetu. Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu uliye mtakatifu sana, ninakubariki kutupa neema ya kupata fursa ya kusikia neno la siku. Neno la siku huwa ni taa na mwanga wa njia zetu tunapoanza siku, tunapoenda makazini, tunapoenda safarini au popote. Bwana, neno lako ndio taa na mwanga wa njia zetu. Naomba kwa neno hili ukaseme na baba yule na mama yule na yeyote anayenisikiliza katika jina la Yesu, amen. Asubuhi ya leo napenda tushirikiane neno la siku kutoka kitabu cha Luka ule mlango wa 13 mstari wa 6 hadi ule wa 9. Luka mlango wa 13 mstari wa 6 hadi ule wa 9. Nasoma katika jina la Yesu. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Bwana Yesu atusaidie. Asubuhi ya leo nina somo ambalo linasema umeachwa kuishi ili uzae matunda. Umeachwa kuishi ili uzae matunda. Hapa tunaona mwinjilisti Luka anaandika neno ambalo Yesu alifundisha. Biblia inasema Yesu mara nyingi alipokuwa anafundisha katika siku zake alipokuwepo duniani, mara nyingi alifundisha kwa mifano. Na katika somo hili Biblia inasema akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini uliokuwa umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Biblia inasema akaenda akitafuta matunda asipate. Mwisho wa siku au wakati mwingine akamwambia yule mtunzaji wa shamba, tazama, miaka mitatu hii nakuja nikitaka matunda nisipate kitu. Ni maneno ya ajabu sana. Biblia inasema akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka hii mitatu, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Yule mtunzaji wa shamba akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Kwa hiyo Yesu alizungumza kwa mfano. Sasa mfano huu unamaanisha katika Biblia mtini ulikuwa unawakilisha taifa la Israeli na shamba la mzabibu ni ulimwengu. Taifa la Israeli Bwana lilipanda duniani.
ili liwe kielelezo, ili kupitia taifa la Israeli watu wapate kumwelewa Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo mtini uliwakilisha wateule, taifa takatifu la Mungu. Lakini bahati mbaya, wakati wa Yesu Kristo, Biblia inasema alikuja kwake, wala wale walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminiwa jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa taifa la Israeli kama taifa teule, kama mtini, haukuzaa matunda yale yaliyotarajiwa, haukuzaa matunda. Labda tuone ukweli wa kwamba mtini unapozungumziwa kwenye Biblia ni taifa la Israeli. Katika kitabu cha Hosea ndio ameeleza vizuri zaidi. Kitabu cha Hosea, Hosea unakipata baada ya Daniel, ule mlango wa 9 mstari wa 10 unaonyesha mtini ni kitu gani. Hosea 9:10. Mimi nalimkuta Israel kama zabibu nyikani, nami naliwaona baba zetu kama matunda ya mtini yaliyoiva kwanza. Unaona hapo? Nami naliwaona baba zetu kama matunda ya mtini yaliyoiva kwanza, wakati wake wa kwanza. Lakini walikwenda Baali Peori, wakajiwekea wakfu kwa kitu cha aibu, wakawa chukizo kama kitu kile walichokipenda. Baali Peori, kwa lugha nyingine walimgeukia Mungu Baali, wakaanza kumtukuza. Kwa hiyo hawakuzaa matunda yaliyotegemewa taifa la Israeli. Ukisoma hata kitabu cha Yoeli hapo mbele kidogo kwenye hiyo Hosea, hapo hapo mbele kidogo Yoeli, ukisoma ule mstari Yoeli 1 mstari wa 7, naeleza mtini manake nini ili tuendelee na somo. Ameuharibu mzabibu wangu, ameuvunja mtini wangu, ameyaambua magamba yake kabisa, ameuangusha chini, matawi yake yamefanywa kuwa meupe. Hapa Yoeli alikuwa anazungumzia juu ya taifa ambalo lilikuja kuisumbua Israeli. Kama ungesoma mstari wa 6 ndio ongelewa hapo juu yake. Maana taifa limepanda juu ya nchi yangu, lenye nguvu, tena halina hesabu. Meno yake ni kama meno ya simba, naye ana magego ya simba mkubwa. Ameuharibu mzabibu wangu, ameuvunja mtini wangu, ameyaambua magamba yake kabisa, ameuangusha chini, matawi yake yamefanywa kuwa meupe. Unajua wana wa Israeli walipoacha kumtii Mungu, walivamiwa na Waashuru mwaka wa 722 walivamiwa kabla ya Kristo. Mwaka wa 722 kabla ya Kristo walivamiwa na Waashuru wakachukuliwa utumwani. Yale makabila 10 ya wana wa Israeli ukimwacha Yuda na Benjamini. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya mtini, tunazungumza juu ya taifa la Israeli. Lakini baada ya Waisraeli kumkataa Kristo, Injili ikawageukia wa mataifa. Na kwa sababu ya Injili tunaokoka. Kwa hiyo mimi leo niliyookoka na wewe ambaye umeokoka, mbele za Mungu wewe unahesabiwa kuwa mtini. Sasa anasema na alikuja mara tatu, miaka mitatu, naona hakuna matunda. Huyo ni Mungu alitaka kukuvuna, labda alitaka kunivuna na mimi, labda akaona hakuna matunda, miaka mitatu kaona hamna matunda, akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, ni ukate. Mtunzaji wa mizabibu akasema hapana, hebu uache kwanza, ni upalilie, Niuwekee samadi. Ukizaa mwaka huu vema, usipozaa basi ukate. Ndio maana asubuhi ya leo, haijalishi unaenda wapi, nataka nikukumbushe tu mpendwa, tunaendelea na kazi zetu. Tunaamka asubuhi kama leo tulivyoamka, tunaelekea mashambani kwetu, tunaelekea kazini kwetu, kwenye ofisi zetu, labda ni biashara, labda ni kazi umeajiriwa serikalini au kwenye sekta binafsi. Popote unapoelekea ni kwa sababu Mungu amekupa uzima, uhai, amekuacha uishi. Nataka nikuambie, pamoja na huko unakoenda kufanya kazi hizo unazoziendea, nataka nikukumbushe asubuhi ya leo kwamba Bwana amekuacha ili umzalie matunda. Matunda ambayo ni matendo mema sawasawa na neno lake. Na ukweli ni huu, huwezi ukamzalia Mungu matunda anayoyataka bila kutubu dhambi zako na kuziacha na kumgeukia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo asubuhi ya leo unapoamka, unapoelekea huko kazini, jua ya kwamba ni kwa sababu Mungu amekuacha uendelee kuwa hai, uendelee kuishi. Anataka umzalie matunda. Huwezi ukamzalia Mungu matunda, yani matendo mema, mambo yanayompendeza, mambo yanayomfurahisha, bila kwanza kuokoka, bila kwanza kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nisikilize, muda unaoishi unatakiwa uokoke ili umzalie Yesu matunda. Biblia inasema, tazama wakati uliokubalika ndio sasa, saa ya wokovu ndio sasa. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 6, Biblia inasema ule mstari wa 2, tazama wakati uliokubalika ndio sasa, saa ya wokovu ndio sasa. Maana yake unatakiwa uokoke sasa ili umzalie Bwana matunda. Hakuna matunda ya yoyote utakayomzalia Mungu. Yaani kwa lugha rahisi, hakuna jambo lolote zuri utakalofanya chini ya mbingu, chini ya nchi, chini ya mbingu, yaani duniani, bila kuokoka. Wokovu ndio njia pekee ambayo Mungu amemleta Yesu Kristo akafa pale msalabani ili kila amtazamaye awe na uzima wa milele, ili kila amtazamaye na kumwamini awe na uzima wa milele. Huwezi ukazaa matunda, mpendwa wangu, nisikilize. Huwezi ukafanya jambo lolote liwe la kidini, liwe la kimwili, linalompendeza Mungu bila wokovu. Yaani huo ndio ukweli. Mungu anataka tumzalie matunda baada ya kuwa tumeokoka. Ndio maana asubuhi ya leo umepata neno hili la siku kwamba umeachwa kuishi ili uzae matunda yapasayo toba, ili uzae matunda yanayompendeza Mungu. Hatuwezi kuzaa matunda. Hata mimi mchungaji naye kuhubiri asubuhi ya leo sitaweza kuzaa matunda mema yanayompendeza Mungu kama mtini wa Kristo bila wokovu kwanza. Ndio maana nimeokoka, na ninapohubiri ni sehemu ya matunda ya wokovu nilio nao. Haleluya! Na nataka nikuhakikishie, ukiokoka hakuna majuto. Ukiokoka unapokea amani ya kweli, unapokea pumziko la moyo, unapumzishwa na mzigo wa dhambi, unapumzishwa na maisha yasiyofaa, maisha yasiyompendeza Mungu. Ukiokoka unapokea akili njema ya kuishi katika ulimwengu wa sasa.
Ukimpendeza Mungu na wanadamu pia. Kwa hiyo umeachwa, nimeachwa ili nizae matunda. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya 15, 16, Yesu anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyewachagua nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kusudi lolote muombalo Bwana, Bwana awape, na furaha yenu iweze kuwa timilifu. Hiyo ni Yohana 15, 16 na 17. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo mimi sielewi unaelekea wapi. Wewe ni mtini wa Kristo, ni mtini wa Mungu. Uko ulimwenguni kama mtu wa Mungu, uko ulimwenguni kama mteule. Na kwa sababu ni mteule, Mungu anataka uzae matunda. Bila kuzaa matunda utakatwa. Kuna neno la ajabu sana ambalo nimejifunza asubuhi ya leo. Unapoacha kuzaa matunda yanayompendeza Mungu, uharibifu utaingia maishani mwako. Nataka nikuambie, maana hapa anasema ule mstari wa 7, hii Luka 13:7, akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama miaka hii mitatu naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Unapoacha kuzaa matunda ya kiroho katika ulimwengu wa roho unakuwa mharibifu. Na sasa umekuwa mharibifu kwa sababu huzai matunda, umeanza kudanganya. Kudanganya kwa sasa hivi sio kitu cha ajabu. Yaani ujishangai unaposema uongo. Tena tunapotumia hizi simu zetu, uko wapi? Niko karibu. Kumbe kama ni mtu unayeishi Sengerema, unamwambia mtu uko karibu, kumbe uko Mwanza. Labda ni mkeo umemdanganya kwamba niko hapa hapa, umeenda Mwanza. Au kama ni mama ameolewa, anambia mume wake niko hapa hapa, kumbe yuko Geita, yeye anaishi Sengerema. Kama ni Dar es Salaam, ambia niko hapa hapa karibu, kumbe yuko Kigamboni. Wanakaa Sinza, lakini ameshavuka, yuko Kigamboni. Naambia baba niko kazini, labda wanafanyia kazi mjini kati. Anambia niko kazini, kumbe amevuka, ameenda Kigamboni. Ameacha kazi aliyokuwa anaifanya, ameenda labda kwenye mchepuko. Kwa hiyo unapoacha kuzaa matunda, unakaribisha roho ya uharibifu. Hii ni hatari. Mteule anapoacha kuzaa matunda, anaanza kuharibu wale ambao hawajaokoka, anaanza kuwapandia giza. Maana wataona huyu mtu anaingia kwenye kanisa lile la watu waliookoka, lakini wanapotazama mwenendo wake sema kumbe uokovu hata haupo. Kama mambo yenyewe ndio haya, huyu si ndio kila Jumapili anaenda kwenye ile kanisa? Hawa si ndio wanaofanya mikutano ya injili kila mwaka? Mbona hamna kitu? Huyu mtunzaji wa shamba alisema, Bwana uache mwaka huu ni upalilie. Nataka nikwambie, kumbe Yesu kupitia Roho Mtakatifu na kupitia watumishi wake, kumbe Bwana ametuacha, Bwana amekuacha, anakufanyia ukarabati. Unapoenda kanisani unasikia neno la Mungu linakugusa, linakuchoma, linakuonyesha ramani wapi umeenenda isivyo sahihi. Kumbe hiyo ni palizi ya kiroho. Anakuja, unaombewa. Sema ambao wana roho ya usingizi, hawaombi siku hizi, hawasomi neno la Mungu.
Wale wote ambao hata wanaona uzito kushuhudia, wapite mbele niwaombee. Unapoenda, hiyo ni mbolea unawekewa, ni samadi. Mungu anataka uzae matunda. Hujaachwa bure, mpendo unayenisikiliza na kunitazama. Hujaachwa bure, wala sijaachwa bure. Napokuhubiri maneno haya, na mimi najitathmini pia kwa miaka mitatu. Maana yake huu mwaka sasa ni mwanzoni. Maana yake naangalia 25 nimezaa matunda, 24 nimezaa matunda, 23 nimezaa matunda. Lazima ujitathmini, mpendo wangu naye nisikilize. Maana Mungu anasema miaka mitatu hii nimekuja nikitafuta matunda. Maana yake kumbe Mungu anatathmini utendaji wetu, huwa anatathmini kazi zetu, maisha gani tunaishi katika wokovu, tunafanyaje huduma zetu, labda tuna nini ambacho tumekizaa kama watoto wa Mungu. Tuna watoto wa kiroho wote ambao tumewazaa. Bwana huwa anafanya tathmini. Anasema miaka mitatu hii nimekuwa nikija nisione matunda. Neno hili linaumiza. Jaribu kutafakari, hata kama ni wewe. Ni mwembe umeupanda, na ulivyoupanda ni mwembe ambao ulikuwa unazaa mwanzoni. Mwaka wa kwanza uliona kuna matunda na ukavuna wakati wa mavuno, lakini mwaka wa pili huoni matunda. Ulikuja ukaona umetoatoa maua, baadaye maua yakapepesuka. Mwaka wa pili hivyo hivyo. Mwaka wa tatu utaanza kufikiri kukata ule mwembe, maana unaona sasa unaiharibu nchi, unaiharibu nchi. Unaweza ukashtuka ukatamani kukata. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndivyo ambavyo Mungu anatuona. Sielewi Bwana amekusudia nini kusema na wewe asubuhi ya leo namna hii. Mimi ni mfugaji. Nilizaliwa katika familia ya kifugaji. Baba yangu alikuwa mfugaji. Kwa hiyo nilikuwa naona ng'ombe hasa majike. Ukiona ng'ombe amekuwa ni jike, anakuwa tasa. Mara nyingi alikuwa akikaa naye mwaka mmoja, mwaka wa pili, anampiga bei, anampeleka mnadani. Sema ng'ombe huyo ana hasara, hazai. Kwa hiyo mifugo ipo, mifugo ya jinsi hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nikwambie, nimeachwa, umeachwa ili uzae matunda. Ni muda mwafaka wa kutafakari, ni muda mzuri wa kujipima. Tunaenendaje katika maisha haya? Kama ambavyo mtu anayekuwa ana bustani hafurahii kama kuna miti alikuwa ameipanda ya matunda au mbegu fulani ya matunda akaipanda, kama ni pilipili hoho, alafu naona haitoi mazao. Kama ni mtu analima bustani, mara nyingi huwa anang'oa ili apande vitu vingine, kwa sababu anaona nikiacha tu iendelee kukua inaharibu bustani. Mbolea niliyokuwa nimeweka labda ni mbolea ya asili, au uliweka mboji, ulichimba mashimo, ukaweka manyasi, ukaweka majani, ukapata mbolea nzuri, ukaweka kwenye shamba lako au kwenye bustani yako, alafu unaona umeotesha mwembe hapo. Siku hizi kuna miti ya miembe ambayo ni inatoa mazao miezi 18 tu. Unaona huo mwembe hautoi mazao, matunda, kama ambavyo wataalamu wa kilimo wamekuambia. Wakija pale watakwambia kata hii miti, maana labda hapa si mahala pake. Bwana Yesu atusaidie.
Huwa inakatwa, maana haina matunda. Kadhalika hata sisi tuliookoka na wewe ambaye hujaokoka, Bwana anataka uzae matunda. Na ili uzae matunda, kama nilivyosema pale mwanzoni, lazima umgeukie Kristo. Kwa hiyo tunavyoishi, tunaishi kwa mkataba na Mungu wetu. Mtunzaji wa shamba la mizabibu anasema, acha niupalilie, niutie samadi, ili ukizaa mwaka huu vema, usipouzaa ukate. Neno gumu sana. Kumbe usipokuwa na matunda mbele za Mungu, Mungu hafurahii uendelee kuishi, uendelee kuharibu watu wake. Mungu hafurahii. Mungu anataka tuzae matunda. Biblia inasema maana tu kazi yake tuliumbwa tuenende katika haya, tutende matendo mema. Kwa hiyo hatuko kwa ajili ya kumpa Mungu hasara. Hatupo duniani kwa hasara. Tupo duniani kwa ajili ya faida ya Mungu wetu. Tunapopokea mafundisho ni palizi kwetu. Tunapopokea maombezi ni mbolea kwetu. Tunapopokea maonyo ni palizi kwetu. Tunapojazwa Roho Mtakatifu ni kutiwa samadi. Cha msingi ni kuzaa matunda. Hivyo asubuhi ya leo mnapoamka, ni vizuri ukajiuliza kama ni mcha Mungu. Huu mwaka ni mwaka mpya. Sawa, ni miezi mitatu sasa. Miezi miwili imeisha, tuko mwezi wa tatu. Una matunda kiasi gani? Je, mwaka jana ulizaa matunda? Je, mwaka juzi ukitathmini maisha yako ya wokovu ulizaa matunda? Ni jambo la kumuumiza Mungu, ni jambo la kumuhuzunisha Mungu kwamba huzai matunda. Si neno jema hili. Na unaweza ukakatwa kama utaendelea na hiyo tabia. Ni vizuri, nenda safari unazoenda, nenda kwenye biashara zako, kama ambavyo unatathmini, je, biashara imekuwa na faida au haina faida? Watu wao wanabadilisha hata biashara kwa sababu wanaona biashara haina faida. Mungu naye anasema uache. Mtunzaji wa bustani anasema uache mwaka huu ni upalilie, ukizaa vema, usipozaa ukate. Mpendo wangu, nataka nikuombee, amua kuzaa matunda. Mungu anataka uzae matunda. Umeachwa, nimeachwa, ili nimzalie matunda. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako la uzima. Umesema nami juu ya neno hili, ninawiwa kuzaa matunda, na ndugu zangu walionisikiliza wanawiwa kuzaa matunda katika maisha yao ya wokovu, katika kuenenda kwao kama watoto, kama mtini. Baba, tunapaswa kuzaa matunda. Mjalie ndugu huyu, mjalie mama huyu, mjalie dada huyu na kijana huyu kuzaa matunda katika maisha yake ya wokovu. Baba, ubarikiwe na Baba uinuliwe katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.
EAGT. Sibuka TV.